Mlango wa 13 wa kitabu cha Matayo sehemu ya tatu na ya mwisho kwa leo, kuanzia mstari wa 44, tutajifunza habari za kichwa cha somo kinasema hazina iliyositirika. Hazina iliyositirika. Pamoja kwamba tutajifunza habari za hazina iliyositirika, kuna vitu vingine tutajifunza nyuma hapo, lakini naona ndilo somo kubwa katika mifano au mafumbo aliyotoa Yesu katika sehemu hii ya maandiko. Kwa hiyo tumesomewa kuanzia mstari ule wa 44 mpaka mwisho wa mlango wa 13 ambao ni mstari wa 58. Wiki ijayo tutaingia kwenye mlango wa 14. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza mlango wa 13 kwa sababu tumekuwa humo, hii ni wiki ya tatu sasa. Tunaona habari za hazina iliyositirika. Lakini pia tutaona habari za lulu. Lulu ni kitu cha thamani. Ni vitu ambavyo vyote vinafundisha habari za ufalme wa mbinguni. Mtakumbuka tulipoanza mlango wa 13, kama turejea kidogo. Tulipoanza mlango wa 13 tulianza na orodha, tuliorodhesha mifano kwa lugha ya Biblia ya Kiswahili anatumia neno mifano, lakini ukisoma kwenye King James anasema parables. Parables ni mafumbo. Na mara nyingi tuliona kwa mfano wa mpanzi ndio ulikuwa mfano mkubwa wa kwanza. Mpanzi alipopanda mbegu za aina nne, sehemu nne tofauti tofauti. Baadaye tukaona mfano wa mbegu za kondeni ambazo baadaye ziliota zikaota na magugu. Hiyo mifano yetu yote Yesu aliifafanua akaielezea. Na aliifafanua wakati kuna wanafunzi wake peke yake. Huku alikuwa anafundisha watu wote wamekuja kumsikiliza, lakini alikuwa anawafafanulia wanafunzi peke yake. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni mafumbo kwa sababu asingefafanua asingejua anasema nini. Kwa hiyo na ndipo wakamuuliza, hebu rejea tu kidogo, walimuuliza kwenye mlango ule wa 13 walimuuliza, turudi nyuma kidogo. Mstari wa 10 anasema hivi, wanafunzi wakamwambia kwa nini wasema nao kwa mifano? Mstari wa 10. Yani wewe unaposema husemi moja kwa moja, unatoa kama mifano. Na mifano kimsingi ni mizuri lakini isipofafanuliwa ni mafumbo. Akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu katika hicho alicho nacho atanyang'anywa. Yesu anawaambia hivi, ninyi ni wafuasi wangu, ni mitume. Mnajua habari za Mungu zaidi. Kwa hiyo ninafanya kuwaongezea mjue zaidi. Lakini asiye nacho, wale ambao hawataki kuja kwa Yesu wanaendelea kupungukiwa zaidi, hata nikiwafundisha na wafundisha kwa mafumbo ili kusudi wasielewe kabisa. Ndicho alichofundisha Yesu. Na tuliona kwenye mlango wa 13 tulipoanza mwanzoni pale. Na ukitaka kuthibitisha akanukuu maandiko ya Isaya mlango ule wa 6, aliposema mstari wa 10 anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, ambayo kwa King James anasema nasema nao kwa mafumbo, ninawafumba. Kwa sababu ametoka kuambia kwamba walicho nacho nitawaongezea. Kama ulikuwa unajua Biblia nusu nitakuongezea ujue yote. Kama ulikuwa hujui unajua sifuri nitakuondolea na ufahamu kabisa wa hata kile kidogo ulichokuwa nacho kifutike kabisa. Ndicho anachosema. Aliye nacho taongezewa na asiye nacho atanyang'anywa kabisa. Hii ni kanuni mojawapo ya Mungu. Kuna hasa ninapokuja kwenye habari ya neno la Mungu. Ukijifanya hulitafuti hutaki kujua kweli, hata ile hekima ndogo uliyokuwa nayo huwa inaendelea kufutika kabisa, inapotea. Ndio sababu leo hii Wakristo tulishasema mfano, Wakristo wanafanya vitu vichafu kuliko watu wa dunia. Wanaenda wanajua jua vitu vichache, hawataki kumjua Mungu vizuri, halafu kidogo ile hekima aliyokuwa. Leo wavauchi si Wakristo? Mashoga si Wakristo? Ulishawahi kusikia mashoga anafungishwa ndoa kwenye msikiti wowote ule duniani? Haipo, inafanyika ndani ya kanisa. Hata kidogo walichokuwa nacho ndio kinanyang'anywa kabisa. Halafu kinaitwa upendo. Hawa wanapendana, maendeleo ukisasa. Hiyo ni jehanamu. Mungu alishusha moto kwenye mlango wa 19 kitabu cha Mwanzo. Alishusha moto sehemu Sodoma na Gomora. Hakuna asiyejua habari za Sodoma na Gomora. Hata watu ambao ni kanisa. Sasa ndicho alichokuwa anakifundisha Yesu. Kwa hiyo sihitaji kurejelea huko nyuma kwa sababu haya masomo pia tunaweka mtandao, watu wanaweza kayasoma wakayafuatilia miaka mingi ijayo. Lakini tuje sasa katika mlango, katika maandiko ya leo. Mstari ule wa 44 turudie, tuende pale kwenye habari za hazina iliyositirika. Tusome mstari wa 44. Nasoma hivi. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba.
Ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote akalinunua lile shamba. Hapa ni mstari moja, lakini huu ni somo la Jumapili zima. Umejawa na vitu vizito. Kwanza, kitu ya kwanza, kuna hazina. Neno hazina ni kitu muhimu kuliko vyote. Nenda pale mjini Dar es Salaam pale katikati. Upite maeneo ya hazina, uende kule Treasury Square Dodoma. Unakuta kuna walinzi. Huwezi kuingia hivi. Ni kwenye hazina ya nchi pale. Hazina. Huo ni hazina ya nchi, hazina ya dunia. Hazina ya Mkristo ni nini? Hapa alikuwa anaongelea habari za ufalme wa mbinguni. Maanake kulingana na neno la Yesu Kristo, hazina yako wewe Mkristo unayetufuatia kutokea mbali na wewe ulioko hapa na mimi na eneo. Lazima habari za ufalme wa mbinguni ziwe hazina zetu. Je, ndizo hazina za Mkristo wa leo? Mkristo wa leo hazina yake nini? Ni elimu. Hazina yake ni nini? Ni cheo. Hazina yake ni nini? Ni umaarufu. Hazina yake ni nini? Ni mavazi. Hazina yake ni magari, ni miujiza, ni vitu vya ajabu ajabu. Wakristo wengi hawajui hata kama wanaenda mbinguni. Hivi Yesu Kristo angeweza kutoka dunia mbinguni akaja duniani akasema amekuja kuleta wokovu, akakuachia kitu ambacho huna uhakika kwamba yani sasa atakuwa ametimiza makusudi gani kuja dunia? Wakristo wanajua wao ni Wakristo lakini hawajui kama wameokolewa au hawajaokolewa. Hawajui kabisa. Na kweli wana haki ya kutokujua kwa sababu huwezi kujua kitu ambacho hukuwahi kufundishwa wala hujawahi kukitafuta kweli yake. Hazina. Hazina yako na yangu ni ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni sio wokovu peke yake, ni pamoja na kutumika katika ule ufalme. Unajua kiwango cha kazi tunachokifanya duniani, kazi ya Mungu, ndicho kiwango cha malipo tutakachopewa mbinguni na wakati mwingine hata hapa hapa duniani. Hazina. Ngoja nikuulize. Mtu anaye labda kijana wa Kikristo, na ni wengi ni Wakristo. Mtu usiku anatoka labda naenda analala disco. Alright? Atakunywa pombe, atatembea tembea na wanawake wanaume, atavuta sigara, atafanya vitu vingi vya ajabu ajabu. Tarudi usiku saa 8 amechoka, atalala, asubuhi hataenda hata kanisani. Lakini atasema huyo mtu amefaidi nini katika yale masaa ya siku ile ya Jumamosi kwenda Jumapili? Na wengine wanafanya hivyo Jumatatu mpaka Jumapili. Na ni wengi, asilimia kubwa kabisa. Huyo mtu kafaidi nini katika maisha yake? Hem, niambie. Ile pombe ndio imemtosha? Kule kuzunguka zunguka na kucheza cheza. It's not enough. It's nothing. Lakini unajua hazina kwanza kuna hazina. Pili ni hazina iliyositirika katika shamba. Haionekani kwa macho. Ngoja nikwambie, utumishi wa Kristo, neno Kristo, fadhili za Bwana kwenye maisha ya mwanadamu hazionekani kwa macho na zimesitirika, hazionekani. Yani hazipo zipo hivi. Hazipo. Na hata ukitaka Biblia inasema vitu vya rohoni hujulikana kwa jinsi ya rohoni, na Wakristo sio wa kiroho. Sio wa kiroho. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna hoja ya kwanza humo ndani ya ule mstari, kuna hazina kitu. Na anasema ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Kwa hiyo habari za ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni nini? Ni wokovu. Ufalme wa mbinguni ni neno la Mungu, maelekezo yake tulifanyie nini? Neno la Mungu itakwambia vitu vingi sana. Wakati mwingine watu wanachukulia neno la Mungu na kuwa kama ni kitu tu jumla kusoma tu, hapana. Ni kulielewa, kuliishi, kulitenda, kulifanyia kazi, kuliogopa, kulitii, kulitetemekea, vyote kulifahamu. Daudi anasema Bwana neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Huwezi kushindana dhambi bila kuweka neno la Mungu moyoni. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Daudi, neno lako nimeliweka moyoni. Na ndani ya moyo wa mwanadamu huwezi ukakalisha vyote. Huwezi ukakalisha hiyo dunia yote na matendo yake, alafu ukakalisha na ufalme wa mbinguni. Lazima uchague kimoja kimoja. Baadaye tunaona mifano, anapotoa mfano wa lulu, anasema inabidi uende ukauze vingine, huwezi ukavimiliki vyote. Lazima utafute vitu viuze, vipotee, vimilikiwe na wengine, alafu wewe upate hiki cha kumiliki cha ufalme wa mbinguni. Amin.
Tuendelee. Anasema sasa akasema hasa ni nini natakiwa nifanye? Sina majibu la moja kwa moja, ngoja nikupe jibu fupi tu. Kama mbele za Kristo atakwambia cha kufanya. Ufalme wa mbinguni sio kwake Bwana. Jitenge pia na dunia. So huwezi kukaa mbele ya Kristo ukakaa na mbele ya dunia kwa pamoja, haipo. Wakristo wanajitahidi kuvishika pamoja sawa sawa. Anakuambia Ijumaa usiku nitakuwa disco langu nini na Jumapili asubuhi na wahi kanisani. It's impossible. Haiwezekani. Haipo. Kwa sababu tutaona Yesu anatoa mfano anasema inabidi hivi vitu vingine uviondoe ubaki na hiki. Mtu anasema ambayo ile hiyo hazina iliyositirika kwenye shamba ambayo mtu alipoiona, by the way shambani si ndio sehemu vitu vinapandwa. Ufalme wa mbinguni lazima kupanda vitu. Lazima upande vitu katika ufalme wa mbinguni. Na wakati mwingine ufalme wa mbinguni uko wapi? Unajua ufalme wa mbinguni uko kila sehemu. Moyoni mwako kuna idara ya ufalme wa mbinguni. Kwenye nafsi yako, roho yako ni extension, ni mwendelezo wa ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Yesu Kristo anasema je, neno la Mungu linasema je, katika Wakorintho wa kwanza 6 na sehemu nyingi nyingine, hata mlango wa 3 wa Wakorintho wa kwanza anasema je, hamjui kwamba mioyo yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hapo kuna ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni duniani hauna makazi makubwa zaidi ya mioyo ya wanadamu, na kuhakikishia. Ufalme wa mbinguni unakaa kwenye mioyo ya wanadamu hapa duniani. Ufalme wa shetani uko kila sehemu. Ufalme wa shetani unaweza kwenye majengo, kwenye maendeleo, kwenye kila kitu, lakini kwenye mioyo iliyoamini, iliyomjaa, inayopenda Yesu, ndipo ufalme wa mbinguni sehemu ulipo. Sasa ndipo by the way ndani ya moyo wako ndiko na vita vinakofanyikiwa. Ule moyo wa mwanadamu, awe ni Mkristo asiwe Mkristo, ndiko kuna vita vya shetani na Mungu. Kuna vita pale. Kuna vita. Sasa lazima ufalme wa mbinguni ushinde pale. Sasa ndani ya nafsi yako, ndani ya nia zako na mimi ndio tumejaza hayo yote ya ulimwengu. Ufalme wa mbinguni utaota saa ngapi? Hilo ni shamba gani? Anasema mpanzi alitoka kaenda kupanda mbegu shambani. Anasema wakamuuliza wakasema mbegu ni nini? Mbegu ni neno la Mungu. Shamba ni nini? Ni wanadamu. Ambayo mtu alipoiona aliificha na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote akalinunua shamba lile. Hebu sikiliza maneno. Kitu cha kwanza, kulikuwa hakuna taarifa, taarifa zikatokea. Ndivyo tunapokutana na Ukristo na ufalme wa mbinguni. Wakati mwingine tunakuwa hatukutani nao, labda upo baadaye unashtukia, labda unaweza kusikia mtu amehubiri, ukamjua, ukasoma neno la Mungu, mguso ukakupata nini. Ukishagundua ile habari, tunaona hatua inayofuata ni kufanya nini? Ni kuificha. By the way, lazima kuficha ni kufanya nini? Ni kulinda kitu, si ndio? Nani yuko pamoja na mimi? Kuficha lazima ule Ukristo wa maonyesho. Hem, njoni mkatuangalie tunavyoimba, tunavyofanya sijui Mungu sijui na nini. Huko sijui barabarani unahubiri hata sijui kuna mtu mmoja anahubiri Mbezi hapo. Maana hatuko mbali na Mbezi. Hivyo vyote ni aina fulani ya ufalme ambao haujafichwa. Mungu anataka ufalme wake tuudhihirishe, lakini tuulinde. Yaani hapa sio kuficha kwamba usijulikane. Hapana, ni kuutunza usishambuliwe. Kwa mfano mtu akitoka hapa, ukatoka hapa, natoa mfano ambao huwa haupo. Labda ukaokota labda dola 10,000. Tuna kama milioni 20, si ndio? Kitu cha kwanza utaenda uzifiche. Usipozificha tu. Ukaanza kusema jamani, hem njoni muone jamani, mimi si wa kawaida bwana. Nimeokota dola 10,000. Ah, huna kitu. Umepoteza. Kichwa kwanza ficha. Ni hazina hiyo. Ficha hazina yako. By the way, ficha maombi yako. Watu wasijue mimi nao yule Farisayo alikuwa anaomba, anamwambia mimi naomba mara 5 na saa kila saa ninaomba na natoa sadaka. Inatakiwa sadaka zako zifichwe. Ndio ufalme wa Mungu. Unaujenga ufalme wa Mungu. Of course, sadaka zinazofichwa zipo za kufichwa na ambazo sio za kufichwa.
Nakubariki. Lakini yote katika yote sio vitu vya kwenda kwa maonyesho onyesho. Ukishaanza sasa kuficha, hem tuendelee kidogo maana naweza kufikiri na mstari mmoja kumbe nayo yote hiyo. Natamani niifafanue kwa undani zaidi. Anasema na kwa furaha yake lazima ufalme wa mbinguni uendane na furaha. Je, unapokuwa katika utumishi wa ufalme wa mbinguni, unasoma neno la Mungu, unaenda kanisani, unamwimbia Mungu, unafanya furaha ipo. Of course, ngoja niwaambie masikitiko yatakuja wakati mwingine, majonzi yatakuja wakati mwingine, na lazima yaje, na asipokuja utakuwa sio Mkristo wa kawaida. Lakini jumla ya yote lazima kuwe na furaha katika Bwana. Jumla. Ujue hata matajiri wanaonaga njaa. Anaweza kuwa na pesa mabilioni lakini ukakuta kuna masaa anaona njaa kwa sababu hajapata muda wa kwenda kula. Lakini ana pesa anaweza kala kalisha na mamia watu. Kwa hiyo hata kama tuna yani ninachomaanisha ni kwamba hata kama tunaweza kuwa na furaha katika Kristo na ufalme wa mbinguni, lakini lazima nyakati nyingine majonzi yatakuja. Ukiona unalia machozi, Yesu alilia machozi. Ukiona unalia machozi, iwe ni kwa sababu za kiroho, iwe ni sababu za kidunia, usishangae sana, ni sehemu ya hata kama ni mwanaume. So Yesu alikuwa mwanaume ba. Anasema alificha na kwa furaha yake kwa hiyo alienda akauza alivyo navyo vyote akalinunua lile shamba. Jamani, hapa ndipo ujumbe mkubwa ulipo. Na tutaona hata huku kwingine kwenye zile ruru ni kuuza ulivyo navyo ukanunua. Sio kujua lile lina thamani. Pale bwana pale kumejaa dhahabu tupu pale. Lakini haiishi, kwani dhahabu tupu ni ya kwako? Nenda katafute utaratibu, uuza vingine, fanya utaratibu, umiliki. Jamani, nakuombeni. Kama nilikuwa nimesema maneno mengi, naomba ili neno ndo liwe ujumbe wa kuondoka nao. Ili ndo ujumbe wa kuondoka nao. Ondoka na jumbe zote, lakini kama utaona hutazikumbuka zote, kumbuka na, ondoka na huu ujumbe. Hebu fanya utaratibu uwe sehemu ya miliki ya Mungu. Kuwe na kumiliki. Kuwe, yani hiki kipengele cha kwenda na yani je wewe kwamba unajua kuna ufalme wa mbinguni, kwamba unajua kuna Biblia, kwamba unazo kwenye simu ya Kiingereza na Kiswahili, kwamba unazo Biblia nyingine kwenye mezani kwako, si chumbani kwako, kwamba umeshabatizwa, kwamba unajua kuimba na yaani umefanya vyote, lakini kama haumo katika miliki ya Mungu, Biblia inasema watu wenye miliki ya Mungu ndiko kumiliki ndio kule kuwa hazina. Kimsingi ni kama unainunua, lakini kimsingi wewe ndio umenunuliwa mle, kwa sababu hatumnunui Mungu eti. Je, wewe uko katika miliki ya Mungu? Hivi mtu atajihitaje miliki ya Mungu? Yuko watu wa miliki ya Mungu. Kwenye Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9. Ule mstari wa warokole. Petro wa kwanza ninyi sio ufalme wa nini sio ufalme, si vitu gani maneno fulani. Ni sina muda wa kwenda huko, ningeweza kwenda. Petro wa kwanza 2:9. Anasema Mungu anatutaka tuwe sehemu ya miliki ya Mungu. Ngoja nikuulize, mimi sifundishi vile vya kusema haya muulize ndugu yako pana. Wewe jiulize ndani ya moyo wako. Kweli niko katika miliki ya Mungu. Mungu akipiga mahesabu yake anasema kwamba hili ndio timu yangu. Ni uko pale. Umo. Amina? Kwa sababu kuwa mtazamaji ni kama mtu anasikia kwamba mimi ni Yanga. Sijui mwaka huu Yanga si ndio imechukua kombe. Nilisikia hizo habari. Sijui. Ile nilisikia kwamba sijui mimi ni Yanga. Hawa mjui. Sisi unatujua sisi. Hili kombe sijui la 50 na ngapi tumechukua. Hawa mjui, hana kadi, hana uweni, hajui hata na makao makuu, hajui chochote. Lakini nakwambia sisi tumeshinda jana. Tumeshinda nini? Huo ndio Ukristo wa leo. Ndio huo. Mtu hana habari, hana uhusi, hana chochote katika, alafu anakuambia mimi ni wa Mungu. Watu wengi Wakristo wengi ni Wakristo mfano wa hao watu wanaoishabikia timu za Yanga na Simba. Ni washabiki tu. Sio Wakristo. Sasa wewe ambaye uko hapa, hii Biblia inachambuliwa hivi, neno la Mungu mahubiri yanafanyika, utakosaje, utaendeleaje kuwa mshabiki? Na haya sio maneno magumu hata kidogo.
Tunafundishana kwa ulaini, kwa wepesi, kwa kujua na udhaifu wetu. Jamani, kumtumikia Mungu pia katika hii dunia ni udhaifu. Ni kitu kigumu sana, utakutana mazingira magumu sana. Yapo. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ufalme wangu sio wa dunia hii. Unajaribu ni wewe mfalme wako si Kristo na yuko mbinguni. Wanamuuliza anasema mimi ufalme wangu sio wa dunia hii. Yes. Sio wa dunia hii ndio. Sasa huyu anayemfuata Kristo atapataje mamlaka katika ufalme ambao bwana wake sio mfalme wa pale? Maana lazima atapitia kwenye mazingira magumu kidogo. Lakini ndicho tulichoitiwa hiki. Bado niko kwenye mlango, bado niko kwenye mstari wa 44. Naamini nipige hatua kidogo. Tulishaziona hazina za wanadamu leo ni nini? Sio hayo tulikuwa tunasema. Ni kuteuliwa cheo. Ni kupata kazi inayolipa mara 5. Ni umaarufu na kujulikana kwenye TV na watu wote. Ni kupata digrii za vyuo vikuu. Ni sifa za kitaaluma, sijui anaitwa mama profesa, sijui aliyetukuka aliyepita wote. Kuna mmoja nisikia kwa na degree 7 zamani. Ni pesa yenye nyingi kiasi gani? Hizo ndo hazina za wanadamu. Na kadhalika. Mungu hajakataa tupate hivyo vitu vyote. Lakini lazima uwe na hazina kubwa ya ufalme wa hivi vitu vingine viwe. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja na nifungie hapa hii hoja nisonge mbele. Ni kwamba maisha sio kitu kimoja. Tu hakuna kitu kimoja ambacho kinatosha kukamilisha maisha yetu na Ukristo wetu. Hata huku mwilini Mungu anataka tuwe na sehemu ya mwilini. Ndio sababu anasema siku sitafanya kazi siku ya saba ni sabato ya Bwana. Ni siku nyingine uwe unashughulika. Na mara nyingi vile vitu ni vya mwilini, lakini hivyo navyo vinatakiwa jumla ya vitu vyote tunavyofanya kwenye zile siku nyingine zile. Sawa, vyote viwe sehemu ya kujenga ufalme wa mbinguni wa Mungu vile vile. Ndo manake. Ndio maana yake. Kwa mfano kama wewe ni mwanafunzi unasoma shule, unasoma chuo, sio unafanya kazi, inatakiwa hivyo vitu unavyofanya wakati huo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, viwe kuna namna fulani vitakuja kuleta ufanisi katika ufalme wa mbinguni. Hivyo kwa mfano ukimaliza chuo kikuu, si unaweza kuhubiri neno la Mungu vizuri kuliko ambaye hajawahi kwenda chuo kikuu, si ndio? Utasoma na King James. Lakini ni kazi ya duniani, lakini inazaa matunda katika ufalme wa mbinguni. Ukiwa na kitu chochote ngoja niseme hii, ambacho hakina final point, end point ya kwenda kwenye kufanikisha ufalme wa mbinguni, hicho kitu ni batili. Chochote kile. Kama unaweza kuteuliwa cheo haina shida, lakini kama cheo chako hakina namna fulani kinaweza kikazalisha ufalme wa mbinguni sehemu fulani, hicho cheo ni batili mbele ya Mungu. Amina. Basi tuende mstari unaofuata. Hazina za watu ni magari, ni vyeo, ni visenti senti na vihela hela na vitu vingine kama hivi. Lakini sasa kinyume chake, ngoja niwaambie la ajabu sasa. Kitabu cha Mhubiri ina sura 12 kile. By the way, mimi na familia yangu ndio tunakisoma kwa sasa. Tuko tunaenda kitabu cha Mhubiri. Tukitoka pale tuingie wimbo ulio bora na kwenda kwenye Kuna ukisoma kitabu cha Mhubiri kuna maneno anasema nimeona balaa nyingine chini ya jua. Hamjawahi kuliona hili? Anasema hii nayo ni balaa nyingine. Yaani kitu cha ajabu kabisa hakikustahili kuwepo chini ya jua. Sasa ngoja niwaambie balaa nyingine chini ya jua. Kama niseme kama mhubiri. Kuna watu unakuta hazina zake ndio hayo tuliyotaja yote. Ana vyeo, ana manini, ana nini. Lakini kuna mwingine unakuta hana chochote. Cheo hana, elimu hana, kazi hana, vyote vya dunia hana, alafu na Mungu hana sasa. Hiyo si ni balaa? Hebu angalia hiyo balaa mnaionaje? Ni mbaya. Kabisa. Naweza nikatoa mifano mingine ya duniani huko ikatuchelewesha, lakini Hilo nalo, kwa hiyo utakuta kwamba sio vitu vya duniani vinavyomshikilia. Hata asiye navyo na ni wengi bado anavikosa. Sasa Yesu anasema mimi nimesema ni Roho wa Bwana juu yangu kwa maana amenituma kuhubiria habari njema maskini. Huyu ambaye hana hivyo, kwa nini asitumie opportunity hii ya kwamba Yesu alikuja kumhubiria injili akaipata sasa? Tunacho ni hatari. Soma ngoja ni najua maneno ya Mungu ni mengi sana. Nashindwa kusonga mbele bila kuifafanua. Unaweza kuna watu wanaweza kaingiza mahubiri ya uongo. Hutajua baada ya miaka mitatu minne. Okay, anakuambia unatakiwa kama kila ulicho nacho uza ulicho nacho unifuate. Hapana. Wakati mwingine ni lugha ya picha. Mungu kututaka tumiliki vitu, mtu anakuambia uwezo mpaka umuuze vyote ndio utamfuata. Hapana. Anachomaanisha viuze katika nafsi, yani usivijali. Uvisiwe vitu vyako vya kwanza. Kwa mfano alimwambia kwenye stenda huko kwa ajili ya muda kwenye Mathayo 19 mstari wa 21 alikutana na yule kijana tajiri. Akamwambia wakajadili anasema nataka ni ufalme wa mbinguni, anasema wasijua amri zishika amri na nini. Alikuwa kama anampima tu uelewa wake. Akasema hizo zote nimezishika tangia utotoni na nini. Akasema sasa kuna kimoja umebaki umepungukiwa nacho. Uza ulivyo navyo unifuate. Ndio alikuwa anamwambia huu mfano. We manake inaonekana mali zako zimekujaa kuliko mimi. Sasa hemu zishushe. Na hana maana kwamba kwa mfano nitoe mifano michache tu. Ukisoma kwenye Efeso 4:28, ngoja tuende pale kidogo. Efeso 4:21 twende na 8. Hapo sasa mtu anaweza kusema kama hujauza vyovyote ukabaki. Mungu hajasema kwamba ukae kama ndege huna makazi. Hapana, sicho alichosema hata kidogo. Kwa mfano ukisoma Efeso 4:28 na huku ndio maana ya kuhubiri, kuhubiri mambo yalivyo na mambo ambavyo yasivyo, ambayo watu wanaweza kutumia kuhubiri uongo. Waefeso 4:28 anasema hivi. Mungu anasema hivi. Waefeso 4:28 anasema hivi. Nitaenda haraka. Anasema muibaji asiibe tena bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Mungu anataka watu wawe na vitu. Sasa kama ungekuwa unatakiwa uviuze ungempa mhitaji kitu gani? Si kama tunaelewana? Mungu anasema nataka mfanye kazi. Sasa kazi lengo lake ni kupata vitu. Lakini hivyo vitu vitumike kumgawia mhitaji. Ndio nilikuwa nasema ukiwa na vitu lazima viwe na jukumu kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana yake. Lakini sio kusema kwamba viuze ubaki huna chochote. Sicho alichosema. Kwa sababu hawa ambao hawana chochote afu hawana ufalme wa mbinguni sasa ina faida gani? Kama kuuza vyote ingekuwa ndio malengo, basi watu wengi wangeenda mbinguni kwa sababu hawana chochote afu hawana na Yesu. Mungu anasema nataka muwe na mimi kwanza. Kama tunaelewana. Hapo asitokee mtaka kudanganya hata siku moja. Unaweza kusema sehemu nyingine mtende katika wa Tesalonike, maana sikujua kama kipengele nimeshakiandaa nacho. Wathesalonike wa kwanza 4:11 anasema hivi. Tesalonike 4:11. Twende haraka. Tesalonike 4:10. By the way, nakuomba kama wewe ni kijana una nguvu, ni mdada, ni mama, ni mtu mwenye nguvu, fanya kazi kabisa, uwe na vitu vingi lakini uwe na Kristo kwanza. Uwe na vitu vingi kabisa kama Ibrahimu, kama Daudi. Kuwa navyo lakini Yesu awe hatua 5 mbele ya vitu vyako. Sasa watu wengi Yesu anakuwa hatua 25 nyuma ya vitu vyao. Ndio hatari ilipo. Amina. Tumeona Mungu anataka tuwe na vitu vya kuwasaidia watu. Hebu kumbuka yule Msamaria mwema. Luka mlango wa 10. Msamaria mwema. Asingekuwa na mnyama yule, asingekuwa na mafuta na fedha, yule mtu alikuwa anakufa aliyekuwa amepigwa na wanyang'anyi. Lakini kitu kilichomfanya yule mtu alikuwa na kitu akawa tayari kukitumia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni wa kuokoa watu. Hapa tu nikisema tuishi kwenye hili kanisa wote tuna njaa, hatuna chochote, tutakuwa hatuna, sio kanisa la Mungu. Mlijua hilo na.
Sasa sihubiri ya wao, njoo hapa wote mpate magari, muwe na vitambi wote. Hiyo ndio wanayoendelea kule dunia. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Vitofautishwe kabisa. Je, hao wanaofundisha magari ya miujiza na nini? Wanataka mtu akikutana na mtu mwenye uhitaji Msamaria, afanye kama Msamaria mwema au anataka vile vitu avitumie kwa tamaa yake mwenyewe? Kwa tamaa yake mwenyewe. Hapana. Tulikuwa tunasema Timotheo tulikuwa kwenye Tesalonike. Ukiruka kidogo unaenda mbele kulia zaidi. Kuna Timotheo wa kwanza 5:8. Huo ni mstari maarufu sana. Anasema mtu asiyelisha wa kwake. Twende pale. Sio kitu kizuri pia. Timotheo wa kwanza 5:8 anasema hivi. Anasema hivi. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sasa je, huyu mtu kama kuuza vitu vyote ukamfuata Yesu, huyu mtu atawatunza kwa kutumia kitu gani? Lakini unapowatunza wa nyumbani mwako, ukamlisha mwanao, ukamlisha mkeo, ukamlisha na mtu mhitaji wa hata wa mwingine wa nje au Mkristo mwenzako, manake vile vitu ni umeviuza kwa sababu vinatumika kwa ajili ya watu wengine, sio vyako. Nani ananielewa? Tuelewe haya mambo. Kwa sababu na shetani naye anatumia Biblia kufundisha watu uongo. Tutaenda mbele, twende lulu. Si kama nimetumia muda mwingi kiasi gani, lakini nadhani mfano huu unafanana na mwenzake. Lulu, twende turudi pale kwenye Matayo. Matayo mlango wa 13 mstari wa 45 anasema hivi. Hebu tuangalie ufalme wa mbinguni kama lulu. Tumeona ufalme wa mbinguni kama hazina iliyositirika. Tumejifunza vitu vya kutosha kufanya kazi. Twende katika ufalme wa mbinguni ukifananishwa na lulu. Huu mfano hauna tofauti sana na ule uliopita. Tusome mstari wa 45 anasema hivi. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. By the way, Mungu ni mfanyabiashara. Mnajua hiyo habari? Mungu anatafuta faida. Nitoe mifano michache tu. Mungu kakuleta duniani kusudi uzalishe kitu fulani kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Una taarifa hiyo? Anasema mimi ni mzabibu, mlango wa 15 kitabu cha Yohana, na ninyi baba yangu ni mkulima na ninyi ni matawi. Tawi lisilozaa, lisiloleta faida. Kuzaa ndio kuleta faida, ndio biashara hiyo. Ni kuleta profit. Anasema hilo tawi hukatwa na kutupwa. Mungu anafanya biashara. Aliwapa watu talanta, wengine 5, wengine 10, mwingine 1. Yule mmoja ambaye hakuifanyia biashara anasema bora ungepea hata benki basi ukafanya nani, ukatafuta faida ya nani, ya riba. Angalau riba siipende, lakini angalau kuliko kunirudishia kitu ambacho hakizai. Mungu anafanya biashara. Ni Mungu anatafuta faida. Ngoja nikwambie maisha yako, unielewe wewe unayenisikiliza jamani, kwa faida yako. Wewe hapo ulipo, hata kama una sijui mimi sijui na siku ngapi za maisha yangu, lakini kila siku yako inayoenda kwa Mungu lazima iwe na faida kwa ufalme wa mbinguni. Kweli kabisa. Kabisa nakwambia ukweli. Lazima iwe na faida. Ukiwa na siku mbili tatu zisizokuwa na faida kwa Mungu, anaweza kukusamehe, samehe ndio. Na Mungu ni mwenye msamaha sana. Hakuna mwenye msamaha. Mimi wao wakati mwingine sihitaji kufundisha habari za msamaha wa Mungu kwa sababu utafundisha kitu ambacho kiko wazi. Tumesamehewa, tunaishi kwa rehema. Sihitaji kufundisha upendo wa Mungu. Mungu ni upendo. Mimi nataka kufundisha uovu wa mwanadamu. Ili kusudi tu match na huyo Mungu asio wa kawaida. Lakini maisha yetu, hakikisha mtoto wako uliye Mungu aliyekupa. Kuna watu wanalia watoto hampati. Na kuombea wewe unayetufuatilia, kama una struggle na kupata mtoto, Mungu akupe mtoto. Lakini watu wanapata mtoto anamchezea. Hamfundishi vitu vyenye hekima mbele za Mungu. Alafu baadaye anakuja kulia machozi kubwana. Leo hii watoto wa Kristo ndio wameharibika kabisa. Hawezi hata kasalimia mtu. Jamani, tuelewane. Mungu atupende kiasi gani? Mungu atupende kiasi gani? Haya, ni nani anahisi kwamba anahukumiwa kwamba labda huyu jamaa anatufundisha vitu anatuhukumu mioyo yetu? Mimi si hukumu, na wajenga, na najijenga na mimi. Sio kitu kingine ninachokifanya. So only that. Kama ningekuwa mtu wa kuhukumu, mtu wa kwanza nijihukumu mimi. Kwa nini si? Nina muda gani wa kuhukumu wanadamu? Mimi ni nani? Hakimu wao si yupo bwana. Lakini lazima tujengane. Anasema Yule alikuwa mfanya biashara mzuri, mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa. Ufalme wa mbinguni ni lulu moja ya thamani kubwa. Kwa lugha nyingine kuna na vitu vingine vidogo vidogo. Unaona kwamba kulikuwa kuna lulu moja ni kubwa lenye thamani. Ni kama mnakumbuka yule si alikuwa anaitwa nani yule mtu wa Arusha alipata Tanzanite moja kubwa likauzwa kwa mabilioni alafu akapata na jingine. Inaonekana ameyapata wote lakini akaamua ayauze kwa wakati tofauti. Nakumbuka yule mtu mwaka juzi si. Kwa anaitwa nani sana nayo si nani. Mpaka akawa maarufu watu wakaanza nasikia wilaya nzima wakaanza kutafuta ukwama ni wanaukoo naye. Ah, huyu bwana mjomba wetu kabisa. Yaani yeye na mama sema hawakukuwa pamoja. Mama alikulia kule kwa babu, alafu yeye akakulia. Wote wakawa ndugu wa yule mtu aliyepata. Hatari kabisa. Na ndivyo ilivyo. Lakini yule jamaa alipata li Tanzanite mpaka akawa maarufu. Kiuzwaga bilioni 7, mnakumbuka eh? Sawa. Sasa huo ndio ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni lulu moja kubwa. Alikwenda akauza alivyo navyo akainunua. Je, wewe nikuulize wewe, sihitaji kuifafanua kwa sababu inafanana na ile iliyopita ya hazina. Ni kitu kimoja. Je, umeinunua hazina ya ufalme wa mbinguni, lulu ya ufalme wa mbinguni? Angalia. Je, una nia tu? Wakristo wengi anakuwa na nia. Natamani nimtumikie Mungu. Natamani nisome Biblia. Kuna watu ambaye kila mwaka ana mipango ya kusoma neno la Mungu huwa haitimii. Hey, ngoja 2023 tu. 2022 nasoma yote naimaliza hata nairudia. Hata nalipia mwaka juzi. Hata kaa somo. Na mpango nikimalizana na matatizo yangu nitakuwa naenda kanisani bila kukosa. Ha bwana. Biblia inasema kesho ni sio kwako. Panga leo. Ndio inasema katika kitabu cha lazima tujue na Biblia yetu. Yakobo 4 pale. Na kwenye Mithali sehemu nyingi. Kwa hiyo tuuze viruru viruru. Unajua maisha yana ruru ndogo ndogo jamani. Kuna ruru ndogo ndogo mpaka uziuze ununue ruru moja kubwa. Ruru zipo hazipo, sio kusema hazipo, ndogo ndogo. Cheo ni ruru yake. Cheo. Umaarufu. Fedha. Kwa mfano hebu jiulize mtu ametoka hapa ameajiriwa, amekuwa labda ni hakimu, siji polisi, zile rushwa zile wanazokula za hapa na pale. Sawa. Kidunia ni ruru. Supu haitampiga chenga. Chapati chapati za kumimina atapata za kutosha na kitambi cha kutosha, msingi labda na kisukari kitakuja baadaye. Atakipata. Sawa. Ni ruru. Lakini ziuze. Hivi wewe unauliza swali dogo, mnisaidie kulifikiria. Mtu unaweza angalia wapi unampeleka mtoto wako kufanyia kazi. Uwezo hivi unaweza ukawa unasimama barabarani ukamata magari. Wenzako wanakula 2000, 5000, 1000 ngapi? Wewe utasimama miaka 5 bila kukusanya hata moja. Dawa yake ni kuepuka. Kulikuwa kuna kazi ya watoza ushuru, Mungu alikuwa anasema hizi kazi moja kwa moja automatically ni dhambi. Angalia ni wapi unamuongoza mwanao kwenda kufanya kazi. Kweli kabisa. Mwingine anakuambia nitampeleka kasino. Au amepata kazi baa atakuwa anauza baa. Binti yake. Automatically umempeleka kwenye dhambi. Hata kama hata kunywa ile pombe. Atashirikiana na wenye pombe. Kwa hiyo hata kazi unayochagua kufanya ni ruru, lazima uchague ipi inakupeleka kwenye ufalme wa mbinguni. Na kitu kama hiki ninachokisema kwa akili za Wakristo walio wengi 99%, si wasemi ninyi, naongelea wote walioko huko kote. Sawa. Wataona kama niko naongea uongo au naongea ujinga. Uongo watasema hapana, huyo aseme uongo lakini naongea ujinga. Ni shida kweli kweli. Tuna matatizo wa Kristo. Tuendelee lakini. Tuko tunaangalia lulu. Lulu na tushaeleza kuliuza lile lulu ni nini, kufanya nini.
Tusome Luka 14. Twende kwenye Luka 14:33. Biblia inasema hivi. Luka 14:33 anasema. Nasema basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Huo ni msamiati wa Wakristo wa dunia hii. Amehubiri vitu ambavyo ndivyo sivyo. Havivutii. By the way, na Galatia anasema 1:10. Yesu anasema hivi. Kama anasema je, ni wanadamu na washawishi au Mungu? Kama ni wanadamu na washawishi na wafurahisha, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Siwezi nikaacha kusoma mstari kama huu. Biblia inasema kama huachi vyote ulivyo navyo ukatafuta hili lilulu moja kubwa, huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Haina maana kwamba mtu aende mbinguni, hapana. Kwa mwanafunzi na kwenda mbinguni vitu tofauti. Kwa mwanafunzi kwenda mbinguni ni kumkiri Kristo. Tena ni mara moja tu. Lakini kuwa mwanafunzi ni kufuatana na Kristo katika darasa lake. Katika maelekezo yake, maongozi yake. Leo hii mtu anataka afiti, kufiti ni kutosheleza kukaa katika kila idara ya dunia hii. Yeye magrupu ya WhatsApp ni ndio maarufu. Magrupu si mitaani kila siku wote watu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6 mstari wa 26 anasema ole wenu watu wote wakiwapenda, wakiwasifu, kwa sababu ndivyo baba zenu waliowafanya manabii wa uongo. Manabii wa uongo wanasifika. Yule Mgogo. Mgogo na watu wote wanamkubali yule. Yaani injili yake haibagui, yuko vizuri. Yesu Kristo anasema mimi nimekuja kuleta utengano. Na ndani ya nyumba nitatenganisha wawili dhidi ya watatu na watatu dhidi ya wawili. Kazi ya Yesu Kristo ni kutenganisha, sio kupendwa na wote. Yesu Kristo anasema kama huko tayari. By the way, fanya kidogo. Na kuhakikishia usitoke hapo ukasema sasa ninawafunga wote na kataa vyote na ni mimi na Yesu tutafanya, utakuwa umekosea. Wewe soma maneno. By the way, kabla hujasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo vile vile. Hiyo ndio habari ya kwanza tunapoanza. Ni kama kusema kama hujajua kusoma na kuandika, huwezi ukajifunza vitu vingine vizuri ukavielewa. Ndio msingi wake. Soma Biblia uijue yote. Halafu humo katikati Yesu Kristo anamwambia bana, hapa ndipo tunataka twende hivi, twende hivi, twende hivi. Zaburi ya 119 mstari kwa ajili ya muda. Muda umeenda. Zaburi ya 119 mstari wa 127. Twende pale kidogo ili kusudi huu mstari unataka kusoma huwa sitaki kusoma mstari nikaiacha hewani. Maana yake ni nini? Maana yake ni inatufafanulia zaidi hii Luka 13 14:33 kwamba ili kusudi tufuatane na Yesu, ili kusudi tuwe sehemu ya ufalme wa mbinguni, na hapa ni kuwa mtendakazi kwenye ufalme wa mbinguni, sio kuokolewa tu. Ni lazima tukatae katae vitu vingine vingine, tuviuzeuze, tubaki na habari za ufalme wa mbinguni. Na anaisema katika Zaburi ya 119, nitakimbia pale kwa ajili ya muda na mimi nikifika nitasoma kwa sababu sina muda tena. Zaburi ya 119 mstari ule wa 127 Biblia inasema hivi. Zaburi ya 119 ile ndio ile sura ndefu kuliko zote kwenye Biblia. 127 anasema hivi. 100 anasema ndiyo maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam dhahabu iliyo safi. Huyu mtu kachagua kauza vitu vingine kachagua maagizo ya Mungu. Na kuhakikishia huma ili andiko la Daudi haliwapati Wakristo walio wengi. Sio wengi wanaolikubali. Kwamba achague maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni sheria za Mungu, neno la Mungu. Yaani neno la Mungu ndo liwe muhimu kuliko vitu vingine. Acha. Kuliko pombe zake, kuliko mpira, kuliko Champions League ya Ulaya. Kuliko kazi yake. Kuliko biashara zake.
Wakati mwingine kuliko hata usingizi wake. Zaburi ya 119 tumetoka. Twende Zaburi ya 19. Lazima tufike sehemu fulani mambo ya Mungu ya tuyaone ni matamu kuliko vitu. Dhahabu ina thamani kuliko hata pesa. Pesa inapimwa kwa dhahabu by the way. Mnajua hiyo? Zaburi ya 119, ya 19. Tuko kwenye 119. Turudi kushoto sana kwenye Zaburi mwanzoni pale. Kuna Zaburi ya 19 mstari wa msikiza maneno mazito. Zaburi ya 19 mstari wa 9 anaendelea. Mstari wa 9 anasema hivi. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Kicho cha Mungu, kicho ni kumcha Mungu. Kumtii kimsingi. Anaendelea. Hukumu za Bwana ni kweli. Hilo ndio neno la Mungu. Zina haki kabisa. Anaendelea mstari wa 10. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Huyu mtu ndiye sasa ameuza vitu vingine, amenunua lulu la ufalme wa mbinguni. Kama huna uwezo wa kuuza leo, usijihukumu, usijilaumu. Wewe endelea, tusubiri kidogo, kuna siku ya kufanya biashara hiyo ukauza. Inaweza ikawa isiwe leo, inaweza isiwe mwaka huu. Lakini shetani naye hakusubiri sana kwamba akishagundua una nia ya kuuza ataharibu lile soko. Tena haribu kabisa, wateja wote anaondoa. Unakosa pa kuuza vile vitu. Kwa wakati mwingine ukishakuwa na nia, harakisha sana uuze. Si kama tumeelewana kidogo. Twende kwenye hoja inayofuata. Turudi katika kitabu cha tumeangalia lulu na kabla hapo tulikuwa tumeona hazina iliyositirika. Wema, hoja ya tatu inasema wema na wabaya wamo ndani ya ufalme. Hem, twende kuanzia mstari na hii mstari mingi kidogo. 47 mpaka 50 anaendelea hivi. 47 mpaka sema tena ufalme wa mbinguni, yani ndani ya ufalme wa Mungu. By the way, wewe nitangulia kusema kabla sijafafanua hata wewe nikwambie. Usifikiri kwamba watu wote wanapo hata kwenye kanisa zuri kiasi gani. Usifikiri watu wote ni wazuri. Ndio neno la Mungu nasema. Sio mimi. Kuna wachungaji kabisa yuko hapa na kuhubiri, lakini nia yake ni kubeba watu wapeleke kwenye jehanamu ya moto. Na ni mchungaji. By the way, nakuhakikishia. Ukienda kwenye ile kanisa kubwa kuliko wote mnalijua, sitaji leo sina vita nao. Huwa na vita nao siku nyingine. Na kuhakikishia wale wakubwa wao ndo wabaya kuliko wadogo wao. Kauli hii ni kweli. Na amina. Mungu anasema kuna wabaya na wazuri ndani ya ufalme wake. Katika habari za chakata chakata habari za ufalme, usiamini wote kwamba ni wazuri. By the way, hatuna jukumu la kwanza wewe huyu na muhisi ni mbaya. Hapana, lazima tuwape nafasi kwamba ni wazuri, lakini Mungu anajua walio wake na wakati mwingine atawadhihirisha. Biblia inasema mstari wa 47 anasema hivi. Tena niko naangalia kipengele kimoja kidogo kinachosema wema na wabaya wamo ndani ya ufalme wa Mungu. Mstari wa 47 anasema hivi. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali wale walio wabaya. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia, malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, nao na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakako kuwepo kilio na kusaga. By the way, leo hii watu mahubiri kwamba kuna kitu kinaitwa jehanamu ya moto, watu wameanza kukifuta. Wanakuambia ni kutengwa na Mungu, ni kwa kwenye kagiza giza fulani. Watu wanapenda mambo ya giza. Nenda kwenye kasino za usiku. Wanafikiri kwa kwenye kama kagiza ka kasino na kuenjoy maisha, Mungu asitokee. Wanapenda. Hapana. Biblia inasema ni kwenye jehanamu ya moto, ni tanuru. Sema. Kwenye kitabu cha Marko mlango wa 10 ameeleza sana. Ufunuo ndo kabisa. Kwa hiyo anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na kama mtego au kama juu la kuvulia samaki. Wanakuja wengine wameoza, wanakuja wanadhani mpaka kobe wanaweza kaingia humo, samaki wazuri hata wale ambao wanasumu utafanya kuchambua. Nani amemuelewa Kristo? Mimi sio mimi, nimesoma niliyoona, si ndio? Ndicho anachosema. Mstari wa 51 anaendelea. Yesu akawauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia naam.
Analiunganisha tena na mfano mwingine. Akawaambia, huu ndio mfano mwisho kabisa kwenye mlango huu wa 53, mfano wa waandishi wenye maneno mazuri na mabaya. Anasema akawaambia, mstari wa 52 anasema akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae hazina yake vitu vipya na vitu vya kale. Hiyo ni mfano tu wa vitu vibaya na vitu vizuri. Na hapa anapomwongelea maandishi naunganisha mifano miwili. Iko pamoja inafanana. Juu ya au mtego au chombo cha kuvulia samaki ambacho kinavua samaki wazuri na wabaya. Anasema ndivyo na ufalme wa mbinguni. Lakini akalinganisha pia na kitu kingine. Mfano wa mwisho aliyomalizia ni sawa na mtu mwenye elimu ya ufalme ambaye ana elimu ya vitu vya kale na vitu vipya. By the way, tunaokolewa na agano jipya, hatuokolewi na agano la kale. Leo hii kuna watu wanaabudu Sabato. Ona mfano mzuri. Kabisa. Hiyo ni mfano wa mwandishi. Ngoja nieleze kabisa. Akamwambia kwa sababu hiyo ni kama mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vitu vya kale. Yesu alisema huwezi ukawa na divai mpya ukaiweka katika viriba vya kale. Ndiyo sio? Haya, kama mfano pekee wa kwanza kabisa kuliko yote kama sio Sabato, ni kitu gani alikuwa anakisema Kristo? Na kitu kingine. Hiyo ndo baba lao. Leo hii kuna watu milioni, sikumbuki idadi zao, sijui milioni 11 na zaidi, ziko nyingi, mia na kitu. Nadhani milioni 11 ni bara la Afrika. Wanaabudu Sabato. Ya agano lile la kale. Vile vitu vya kale kabisa. Yaani anachukua divai ya Kristo, divai mpya agano jipya, anaijaza kwenye nani ya kale, kwenye viriba vikukuu. Ndicho Yesu Kristo anakirejelea hapo. Kuna watu wengine, kwa mfano watu Wayahudi wa leo. Mbali na kuishika hiyo Sabato pia wanashika tohara. Yaani wasipo watahiri watoto wao wa kiume maanake sio watu wa Mungu. Kote huko ni mtu ambaye ana vitu vya kale, anaweka divai ya kale kwenye viriba vikukuu. Hana, itapasuka na hapati chochote. Anapoteza kiriba, anapoteza na divai. Kweli kabisa. Tumalizie kwa mfano kwa sehemu ya maandiko ya mwisho. Mungu anachosema kwenye hizi sura mbili, amini mifano miwili ya juu ya na mwandishi mwenye elimu ya kale na mpya, anachoongelea anasema kuna ni ndani ya ufalme huo huo kuna watu wema na wabaya. Hivi unajua ndani ya kanisa ndipo kuna watu waliookoka na wasiookoka. Mtu yote asiyeokoka vyote vile ni samaki mbaya kwa sababu hata tumika kwa chakula, hata aende kwenye ufalme wa mbinguni. Na kuokoka tushasema ni nini? Kusikia neno la wokovu. Kristo anaokoa, alikufa msalabani kwa ajili ya kulipia dhambi zako, na mimi na wewe ni wa dhambi. Baada ya kusikia tukaamini moyoni na tusiamini vitu vingine, anasema hatujapewa jina jingine lolote ile. Umake mkitoka pale kwa muamini Kristo, kwa amini na Maria, kwa amini na Petro, kwa amini na mtume, kwa amini na nabii, kwa amini na baba, kwa amini na kila kitu, kwa amini na Rozari, maana yake huna ulichokiamini. Lakini kama ni Kristo peke yake huna vitu vingine, then ukakiri jina lake kwa kinywa chako, kwa kutamka kinywa chako ukamkiri Kristo kwamba ndo mwokozi wako, basi huyo mtu amemaliza safari ya hukumu yake. Kilichobaki ni kwenda shuleni kwa Kristo kujifunza kuwa mtumishi wa Mungu na kupata thawabu za mbinguni. Lakini habari ya kusimama katika hukumu amemalizana nayo. Atende dhambi au asiue, asifanye nini? Biblia ndicho inachosema. Wazi kwa maandiko hayapungui 100. Nitaka tu hilo nalo lieleweke. Basi hoja ya mwisho na muda ushaisha kabisa. Inasema watu wanaokujua Ndiyo vikwazo. Watu wanaokujua, watu wa karibu. Hem, tusome kuanzia ule mstari wa na hii ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo. Ukisikia majambazi vibaka au majambazi ambazo warembo wanaenda kuiba kwa mtu, sio kwamba wanakuwa wametoka sehemu hawakujui. Wanaweza kaja na wambali, lakini lazima kuwepo na watu wanaokujua vizuri na wana ramani yote. TV inakaa wapi? Funguo zinakaa wapi? Hii nyumba ina grili zake zinavunjika kirahisi kiasi gani? Akishajua pale ndipo atakapokumaliza. Na ndicho anachokisema Yesu Kristo, anasema hivi, mstari wa 53. Kwa hiyo tunaangalia kipengele. Unasema sasa linasema lina maana gani? Wakati mwingine hata mimi sijui maana yake moja kwa moja. Lakini kwa haraka haraka ninachokipata hapa, ikusudi nikisoma wewe unaelewa ile moja kwa moja kwenye maana. Inasema kwamba tusiamini sana kwamba wale watu wako wa karibu ndio msaada wa moja kwa moja. Ndicho anachotaka kuambia. Yaani usijilale mlango wazi kusema huyu bwana ndio jirani yangu, hata sasa wataniibia, si jirani huyu. Nimetoka kwenye msiba wake juzi tu nimemsaidia. Alikuwa nauma nimempeleka hospitali. Basi huyu jirani hata niibia chochote hana nini. Bila shaka majambazi wakija hata akiwaona hata kumbe ndo atawapa mchongo. Ndicho anachosema Mungu. Hem, tusome mstari ule wa 53. Na ina maana pia kiroho, sio kimwili tu peke yake. Mstari wa 53 anasema ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake, hapo ni kwake sasa. Kapernaumu, amini Nazareti na Galilaya. Akafundisha katika sinagogi lao, sio la Mungu by the way. Hata wakashangaa. Wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si aitwaye Mariamu, na nduguze Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Alikuwa na ndugu zake wanaume peke yake, hapo wako wanne waliotajwa. Na maumbu, umbu ni dada. Maumbu yake wote hawapo hapa petu. Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Hapo unaona kitu kilichowaletea shida ni kule kuwa mtu wa nyumbani kwako. Umeona hilo? Tatizo hapa walikuwa majirani. Wasingekuwa majirani wasingechukizwa. Na anasema sisi tunamjua na ndugu zake. Kile kitendo tu cha kujua kwamba ana ndugu wanne, ana madada wangapi, ndicho kinachowaletea matatizo. Labda na wivu. Anaendelea anasema Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake, hata ndani ya nyumba yako mwenyewe. Mwenyewe. Wewe niwaambie, unaweza ukawa una mkeo, na mmeo, na baba yako, na mama yako, una watoto wako wazuri unaowapenda kweli. Lakini siku ya kusimama mbele ya hukumu yote ya Kristo, ama ni hukumu njema ya Kristo ya Wakristo au ile hukumu ya ulimwengu, kila mtu ataenda na mizigo yake peke yake. Utasema jamani familia yangu twende pamoja, shika hapo wewe beba hapo kabegi hapo. Wewe mchukua hicho kigoda twende. Hapana, kila mtu atabeba na mizigo yake mwenyewe. Kigoda chako utaondoka nacho, mkeka wako, kila kitu unaapia peke yako. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa ushirika, lakini tujue kwamba kila mtu ana hesabu yake mwenyewe. Na malengo uliopewa ya kufanikisha, Mungu anaweza kukupa wasaidizi, lakini ana malengo yako specific. Yatafute, yajue. Hem, jitafutie, muulize Mungu basi, Mungu kwa nini hem nipe malengo kama huyajui. Na usiyatafutie kwenye Biblia. Mapenzi ya Mungu yote yako hapa. Ipo yalipo. Ya kwako, ya kila mmoja. Kwa hiyo tunaona kwamba na kwani aliyemuuza Yesu alikuwa ni mgeni? Kwa mtu wa ndani. Ni aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Sasa maana yake ni nini? Ili somo wakati mwingine naomba lisikuhukumu wewe uliopo hapa. Unisamee kabisa. Halina maana kwamba wakati mwingine ukisikia somo kama hili unaweza kuona kama moja kwa moja nimekuja kwako na wewe moja kwa moja au mimi. Hapana. Wakati mwingine sio hiyo. Lakini unajua kuna sio vitu vya Mungu vyote lazima vitimie kila dakika. Unaweza kukutana navyo miaka miwili mitatu baadaye. Unaweza kukutana navyo wiki iliyopita. Lakini hiyo hoja, hiyo kweli lazima iwe.